Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji, mwana familia wa Drama TZ? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mazonge ambayo yametokea huko Captains nchini Kenya katika siku ya tarehe 20 usiku wa kuamkia tarehe 30, ninazungumzia siku ya tarehe 29 Aprili, ambapo bwana kulikuwa kuna show inakwenda kwa jina la Freaky Friday, ambapo bwana alikuwepo Harmonize live, na pia vile vile hiyo show ilikuwa hosted by Eric Omondi, ambapo bwana ilikuwa inakwenda kwa viingilio vya aina tatu tofauti, ambapo kulikuwa kuna kiingilio cha regular. Bwana kulikuwa kuna advanced ticket ambapo regular ilikuwa ni shilingi 800 za Kikenya, alafu VIP ilikuwa ni 1500 na VVIP ilikuwa ni shilingi 4000 za Kikenya. Lakini pia vile vile kulikuwa pia vile vile kuna zile tiketi nyingine tena zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 1000 regular, alafu kulikuwa kuna tiketi za VIP 2000 na VVIP zilikuwa zinauzwa mpaka 5000 ya Kikenya. Sasa 5000 ya Kikenya ni zaidi ya 100,000 za Kitanzania. Kama unavyofahamu ni kwamba shilingi 100 ya Kikenya ni kama buku mbili hivi na kadhaa kama za Kitanzania. Kwa hiyo shilingi 5000 inagonga kwenye laki na zaidi. Hicho ndo kilikuwa kiingilio cha watu kwenda kwenye show hiyo ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina hilo la Freaky Friday ambayo ilifanyika katika sehemu ambayo inaitwa Captains pale nchini Kenya. Sasa katika hii show bwana, ni kwamba kumekuwa na malalamiko mengi sana. Malalamiko yamekuwa ni mengi kupindukia. Wakenya bwana wamekuja juu kwamba Harmonize hajawatendea haki. Kama sio Harmonize basi ni watu ambao wameandaa show hiyo hawajatenda haki kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya wamelipia mpaka kuna watu wamelipia mpaka 5000 kumuona Harmonize, ambapo katika hiyo show bwana ilikuwa gharama ilikuwa ni kubwa sana hiyo 5000 sio poa. Ilikuwa ni pesa nyingi mno. Ni kama laki hivi mtu anaenda kuitumbua kwenye siku moja tu. Sasa bwana, kuna watu wameusingizia mpaka wanaumwa figo na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu wapate mchango kwa ndugu zao, wapate pesa ya kwenda kwenye show hiyo. Sasa Harmonize bwana, ni kwamba inasemekana kwamba siku ya jana alivyopanda tu pale stejini bwana, aliimba kwa takribani dakika 1 na sekunde 23. Sasa watu kiukweli wamechukia na hali imekuwa ya mtafaruku. Wakenya ni watata, hawatakagi vitu vya ajabu ajabu. Sasa hii issue bwana imewaboa, imewakera, wametibukwa nyongo. Wamelalamika sana na kuna wengine wamesababisha mpaka vurugu. Kwa hiyo vurugu bwana ziliibuka pale Captains nchini Kenya, pale Nairobi, kutokana na kwamba Harmonize ameperform kwa dakika 1 na sekunde 23. Sasa hali ilikuwa ni tete baada tu ya Harmonize kupanda bwana, mambo yalikuwa shwari, mambo yalikuwa yametulia kabisa, hali ilikuwa ipo very calmed, very settled. Eric Omondi aliingia, Harmonize alikuwa pale pia na Range Rover, akiwa anajiandaa kuingia katika ukumbi kwa lengo la kwenda kutumbuiza. Wakenya walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya show moja nzito, show ya kibabe, lakini mambo yalikuwa tofauti kabisa. So Eric Omondi bwana alihosti vizuri kabisa kwa ajili ya Harmonize kupata nafasi ya kuingia katika ukumbi kwa ajili ya kwenda kuperform, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea havikwenda sawa. So hiyo ndivyo Harmonize alivyopokelewa wakati anaingia stejini, na baada ya kupanda stejini of course alipata nafasi ya muda mfupi tu alivyoperform. So moja kati ya ngoma ambazo ameperform ni Outside, lakini sasa hakuperform kwa muda mrefu, aliperform kwa takriban hizo dakika moja na sekunde 23, kitu ambacho kimewatibua Wakenya na kuleta nongwa. Hebu sikiliza hapa kidogo mambo yalivyokuwa baada ya Harmonize kuperform kwa muda huo mfupi tu na kutimua. Kwa hiyo hali ilikuwa ni tete bwana, kiasi kwamba bwana mpaka maaskari walikuja kwa ajili ya kutuliza ghasia kutokana na hiyo timbwili ambayo lililotokea mara tu baada ya Wakenya kuchukizwa na kitu ambacho kimetokea. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini pia vile vile ukiachana na hiyo, tunaona kwamba kuna issue nyingine ambayo imejitokeza ambapo Kuna mmoja kati ya wadau ameandika kwamba Harmonize sang for just 1 and 23 seconds, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize ameimba kwa dakika 1 na sekunde 23 at Captain's Lounge for Kenyans who paid up to 5,000 Kenyan shillings, akiwa anamaanisha kwamba bwana Harmonize ameimba kwa dakika 1 na sekunde 23 katika Captain Lounge huko Kenya kwa shilingi 5,000 za Kikenya, ambapo ni sawasawa na kama 100,000 hivi ya Kitanzania. Watu wamelipa mpaka kiasi hicho cha pesa, lakini Harmonize kwa lengo la kwenda tu kuona performance ya Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe ameperform kwa dakika 1 na sekunde 23, kitu ambacho kimewatibua Wakenya. Eric akaendelea hapa kuandika kwamba Eric Omondi almost got beaten by fans as Harmonize was rescued by security. Akiwa anamaanisha kwamba Eric Omondi bwana bado kidogo tu apigwe na mashabiki wakati Harmonize anaokolewa na security. Kenyans deserved more. Yani Wakenya walistahili kupata performance zaidi. So ni kwamba mambo yamekuwa ni tete na hapa mpaka hapa Tanzania bwana, kuna pages zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Ameandika kwamba bwana Harmonize azua taharuki baada ya kufanya show ya dakika 1 na sekunde 23 huko Kenya. Bwana, lakini Eric Omondi naye alipata nafasi, alipata fursa ya kuzungumzia hilo swala. Bwana Eric Omondi naye pia alipata nafasi ya kuzungumzia hilo swala, lakini kwa upande wa kitu ambacho kimetokea kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana, wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kuna mtu hapa amesema, huyu hapa anaitwa Mo Dangote amesema kwamba bwana, kiukweli alikujaga Zanzibar, alipiga show dakika 1, watu walitaka kumuua huyu jamaa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ashley 380 amesema kwamba kiukweli bwana Mzunde sio kitu kizuri, mimi ningetoka na roho ya mtu. Kuna mtu mwingine anasema anaitwa G The Real anasema kwamba da bwana hapo kamekosea. Kuna mtu hapa anaitwa Yuda 255 anasema kwamba kiukweli na huyu Warungu imekuwaje sasa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baraku Joy Sina anasema kwamba kiukweli huyu ndio star sasa kweli, mbona anawafanyia watu hivi? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Cute Buza anasema kwamba kiukweli hapa kweli sasa kumekucha. Kodi Swahili anasema kwamba huyu jamaa anavyokuja na hilo lungu basi nimecheka sana. Of course katika moja kati ya video ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni ni kwamba wakati wa fujo za mashabiki ni kwamba kulikuwa kuna mapolisi na wagambo kwa ajili ya kutuliza ghasia. Kuna mtu hapa alikuwa anakimbizwa na rungu ni baraa. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wamecheka sana kutokana na hiyo situation, yani hali ilikuwa ni tete kweli kweli kutokana na hiyo issue ya Harmonize kuperform kwa dakika 1 na sekunde 23 huko katika Captain's Lounge iliyopo Kenya. Lakini pia vile vile alikuwa na perform kwa siku mbili mfululizo. Sasa tutakuletea habari pia kuhusiana na show iliyofuata, aliperform vipi na nini kilitokea, maana Wakenya wamekerwa na kitu ambacho kimejitokeza usiku uliopita. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile nitakuletea update kuhusiana na kitu ambacho Eric Omondi amekielezea kufuatia mistake hiyo au kitu ambacho cha Wakenya kutokuridhika kwa Harmonize kuperform kwa dakika 1 na sekunde 23. Eric Omondi ameelezea pia, ametoa utetezi au ame-explain hili swala kwa undani zaidi. Nitakuletea katika video inayofuata. Weka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.